Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA umeanza kutumia teknolojia katika ununuzi wa mazao kutoka katika vituo vyake vilivyoko sehemu mbalimbali nchini, hatua ambayo imeongeza ufanisi na usahihi wa mazao yanayopimwa, hivyo kuondoa malalamiko yaliyokuwapo awali kutoka kwa wakulima. Meneja wa NFRA Kanda ya Kati, Dodoma, anasema kupitia utaratibu wa sasa wa ununuzi, NFRA wanatumia mizani ya kidijitali ambayo inamruhusu mkulima kuona kwa macho yake kiasi cha nafaka anachomuuzia wakala, lakini taarifa zote zinaingizwa kwenye mfumo ambao wakuu na wasimamizi wa taasisi hiyo wanaweza kuziona.
Tunapoyapima tunatumia mzani wa digital ambao mkulima anaona kihalisia ni kiasi gani ambacho ameweza kukipima, na ule mzani unaandika, na yeye pia anapata risiti kwenye simu yake ya kuonesha amewauzia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula nafaka zake za kiasi gani na ni kiasi gani ambacho kimepimwa, then anasubiria malipo.
Kabla na baada ya wakulima kuuza mazao yao ya nafaka kwenye vituo vya NFRA, zipo taratibu kadhaa ambazo lazima zifuatwe kwa mujibu wa sheria na taratibu husika ili kuhakikisha mazao yanakuwa salama.
Tuna vigezo takriban 15, lakini kwa haraka haraka tupitie tu vichache hapa, na nitabezi zaidi kwenye zao la mahindi ambalo ndio zao kuu zaidi. Sasa hii chupa ambayo tunaiona hapa, hizi ni takataka ambazo kwa asilimia fulani hazihitajiki kuwa kwenye nafaka zetu ya. Basi kama zikiwepo ziwepo kwa asilimia isiyozidi 0.5. Lakini pia kwenye chupa hii ya pili ambayo tunaiona, hii ni punja ambazo zimeoza. Hizi tunaita kwamba ni viashiria vya nafaka hizi kuwa na sumu kuvu, na zenyewe hazihitajiki kuzidi kwenye nafaka yetu. Lakini tuna hii hapa chupa, ukiangalia hapa kwa haraka haraka tuna punja ambazo zimevunjika vunjika humu na punja ambazo hazijakomaa. Hiki ni kigezo kingine ambacho sisi kama wakala tunakizingatia wakati wa ununuzi wa nafaka ya mahindi. Lakini pia ukiachilia hiyo, tuna hii chupa hapa. Ukiangalia humu ni uchafu uchafu ambao umekamatana na mahindi ama uchafu mwingine. Kwa hiyo hiki ni moja ya kigezo ambacho pia tunakizingatia wakati wa kununua nafaka yetu, sana sana aina ya mahindi.
Na kama wakala tuna kanda zetu 8. Katika kanda zetu 7 mradi wetu huu upo, na kanda 2 tayari mradi wetu unafanya kazi. Kanda 5 mradi wetu unaendelea na matengenezo. Na hapa naweza kukupitisha na kuona namna ambavyo project yetu hii au mradi wetu unafanya kazi. Hapa unaonesha namna ambavyo mtu anapoleta nafaka zake kwetu. Kwanza tunaona kuna mzani. Kwa hiyo kabla mzigo hujafanyiwa kazi yoyote, hujahifadhiwa, kwanza tunahitaji kupima tujue tuna kiasi gani. Lakini pia kabla mzigo wetu hujahifadhiwa, tunahitaji kupima tujue nafaka zetu, je, zimekauka au je zina unyevu? Na sasa ndipo tunaweza kuanza kufanya kazi hapa. Kama unavyoweza kuona, hii ni sehemu ya upokeleaji. Hapa mzigo unapofika utamiminwa hapa. Iwe ni kwenye gari kama hivyo utamiminwa, ikiwa ni magunia yatafumuliwa na kumimina hapa. Na sasa tuna control room, wataalamu wetu wanakuwepo kwa ajili ya kuendesha mtambo huu. Baadaye sasa wataalamu wakishawasha mtambo, mtambo unaanza kufanya kazi. Mtambo utasafirisha nafaka kutoka hapa mpaka sehemu hii. Hatuwezi kuhifadhi nafaka zikiwa chafu. Kwa hiyo sehemu hii ni cleaner kwa ajili ya kusafisha nafaka, kwamba kule zinapovunwa zinakuwa na uchafu wa aina tofauti. Kwa hiyo sehemu hii ni chekeche au cleaner kwa ajili ya kutoa uchafu wote ndani ya nafaka. Na pia kama nilivyoeleza mwanzo, tunapima kuona nafaka zetu zimekauka au zina unyevu. Kwa hiyo ikiwa tulizipima na kuona nafaka zetu zina unyevu, kuna section hii ni dryer kwa ajili ya kukausha nafaka zetu. Kwa hiyo ikiwa tulipima na tukaona zina unyevu, basi zitakuja hapa kwa ajili ya kukaushwa. Na baada ya kukaushwa sasa tutazisafirisha kwa ajili ya kuzihifadhi. Kwa hiyo hii ni zoni au ndio vile vienge ambapo tunahifadhi mzigo wetu. Na pale tunapotaka kudischarge au kutoa mzigo, tuna sehemu hii. Hapa ndipo tunatoa mzigo wetu. Na hapa tunautoa kwa njia mbili. Ya kwanza ni kumimina hivi kwenye truck, na hii ni sehemu kwa ajili ya kufanya package kwenye gunia na mzigo unaweza kutoka.
NFRA ilianzishwa kwa lengo la kununua, kuhifadhi na kutoa chakula cha msaada katika maeneo yenye upungufu na waathirika wa majanga mengine mbalimbali yanayoweza kujitokeza. Kwa mujibu wa taarifa zilizoko kwenye tovuti ya taasisi hiyo www.nfra.go.tz, nafaka zinazonunuliwa kwa sasa ni mahindi, mtama na mpunga, na hununuliwa kupitia kanda mbalimbali za wakala katika maeneo yaliyobainika kuwa na uzalishaji mkubwa wa nafaka. Kwa niaba ya aliandaa taarifa hii Neville Meena, mimi ni Ebeni Mitimingi.